Zitakuwa bayana siri.
Kwanza inasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha ila akhir al-aya. Na aya ya pili inayosema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Msomaji wetu amenukuu maneno ya Mwenyezi Mungu aya nambari 23 katika Suratul Ahzab. Aya hii yenye maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu na akiwaelezea mazuri kwa mazuri walioyafanya waumini wale waliokuwa na Mtume Muhammad, aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, minal mu'minin, sio wote, kuna baadhi ya miongoni mwa waumini rijalu, kuna watu wa kikweli kweli. Watu hawa Mwenyezi Mungu kuwaita katika sifa ya rijalu kwa sababu sadaku, wamekubali, sadaku, wamesema ukweli, ma ahadu llaha alayhi, kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu kwacho. Faminhum, kuna miongoni mwa hao waumini Mwenyezi Mungu alioeleza man qada nahba, ambao wametekeleza ahadi yao. Wapo waliotekeleza ahadi walioahidi wakatimiza. Mtume Muhammad anasema ayatul munafiq idha hadatha wa idha wa'ada wa idha tumina, ingine wa idha khasama fajara. Lakini tuzungumzie hizi tatu: idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada, akitoa ahadi. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Akizungumza kwanza anasema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na akitoa ahadi anakwenda kinyume na alichokiahidi. Ndiyo sifa ya mtu mwongo, anatoa ahadi haitimizi. Na wapo kipindi cha Mtume Muhammad waliomwahidi Nabii Muhammad kwa kusema lanakhrujanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin, kwamba sisi ewe Nabii Muhammad tutakuwa na wewe bega kwa bega, haki ya Mungu, wallahi alazim, hatuwezi hata kidogo kukubali mtume utoke peke yako ukapigana ukapambana. Tutahakikisha tunamtoa mwenye nguvu katika wale mushrikuni, na tutahakikisha dini ya Mwenyezi Mungu inakuwa kwanza, ndiyo ya kwanza kuliko kila kitu. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa ndimi zao, midomo yao, lakini kile wanachokizungumza sicho ambacho kipo ndani ya mioyo yao. Hawa ni wanafiki. Minal mu'minina, katika waumini miongoni mwao rijalu, wapo watu madhubuti, wakisema tunafanya wanafanya, wakisema tunasimamia dini wanasimamia dini, wakisema tutasimama bega kwa bega wanasimama bega kwa bega. Sadaku ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha ile ahadi waliyomwahidi Mungu ya kwamba wataingia katika vita ya kupigania kutangaza Uislamu. Wa minhum, kuna miongoni mwa waumini hao walioahidi ahadi kwa Mungu, man, kuna yule ambaye qadha nahba, ametekeleza ahadi yake. Wa minhum, na kuna wale ambao wenyewe wametoa ahadi, yantadhir, wapo katika kusubiri kiaga, mtume atoke, watoke naye, mapambano yaanze, washiriki na mtume kwenda kupambana. Wama badalu tabdila, hawakukengeuka ahadi yao, hawakwenda kinyume na kiaga chao, hawakuingia katika sifa ya unafiki. Wa idha waada akhlafa, na ile nyingine wa idha tumina khana, pindi mtu akiaminiwa hufanya khilafa. Nini maneno yangu? Tupo katika mwezi mtukufu kama tulivyoelezwa na ndugu yetu mwakilishi wa chifkadhi wetu kwamba huu ni mwezi wa Muharram, ni mwaka mpya wa Kiislamu. Umeitwa mwaka mpya ni kutokana na historia iliyojengwa na kunasibishwa na kuhama Nabii Muhammad alipohama kutoka mji wa Maka na kwenda Madina, na si kwa kutaka kwake yeye wala kupenda kuhama, bali ni mbinu na njama walizozifunga maadui yake na vikao vya kutaka kumdhuru Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wahai Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam auondoke mji wa Maka, japo anaupenda na japo ndipo kwenye familia yake. Ni kwa sababu ya mazito mazito ambayo kama angedharau basi kifo pengine kingemkuta pale mahala alipo. Baba yake mdogo Nabii Muhammad ambaye ni baba yake Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, alimuuliza Nabii Muhammad, unajua hawa mabwana wamepanga nini, wanafiki na washirikina? Akasema hawa anajua wamepanga kunidhuru, kuniua au kuniteka. Baba yake mdogo akamwambia maneno haya, akamwambia nani? Na mipango mikakati iliyokuwa ikiendelea, wewe ulikuwa haupo. Akasema amenieleza Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wa ulimwengu mzima, vikao vyote vya njama na tekniki ya kutaka kunidhuru nimevipata. Akamwambia baba yake Sayyidina Ali kumwambia Nabii Muhammad, amesema kweli Mola wako wewe na Mola wa ulimwengu mzima. Ndugu zanguni, tupo Katika mwaka mpya wa Kiislamu, na tupo katika mwezi, katika ile miezi mitukufu, mwezi wa Muharram, na utukufu wake tumekwishaelezwa, sina haja ya kueleza. La zaidi na la muhimu kwetu, twendeni na slogan ambayo tunaitumia sisi wana Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA ya jitambue, badilika, acha mazoea, kama anavyotuambia Mheshimiwa Mufti na Sheikh wetu mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair ibn Ali Bwana, jitambue wewe ni nani, una nafasi gani, badilika. Yale ambayo unayaona sio, fanya yaliyo ndio, acha mazoea. Sio kila ulilolizoea japo halina maana wala halina mantiki ulikumbatie, unaweza ukaliacha tu. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha hali wala maisha watu wanayoishi mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Kama utakaa kwamba wewe ni mjinga tu, usidhani Mungu atakuletea ilmu. Kubali sasa kuondoka katika ujinga uingie katika ilmu, na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ikiwa umekaa, mimi bwana maskini tu, hutaki kufanya kazi, hutaki kufanya shughuli aina yote, wewe umekaa tu, usidhanie Mwenyezi Mungu kama alivyoambia Umar ibn al-Khattab wale watu waliokuwa wanalala tu msikitini, akawafukuza akawaambia, tokeni, nendeni hainyeshelezi mvua ya dhahabu kwamba muokote mkauze mpate pesa, nendeni mkafanye kazi. Kalimanu. Ndiyo Qur'ani inavyotuambia. Aliambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ewe Nabii Muhammad, waambie watu wako wafanye kazi, hakika ya Mwenyezi Mungu kila ambaye atasimama kidete kuhakikisha anafanya kazi, Mungu ataitazama kazi yake ya halali na ataitia baraka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini watashuhudia kazi anayofanya. Mfanye kazi. Huu uwe ni mwaka Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu, ni mwaka wa kazi tu, kama slogan ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipotuambia kazi iendelee. Kwa hiyo tunasema na sisi kwamba mwaka huu mpya wa Kiislamu 1445 katika mwezi wa Muharram tunasema wakul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na haona nikome hapa insha Allah wa taala, kwa sababu muda wenyewe umesoza na umetupa mkono. Mwisho niungane na mkurugenzi wa dawa katika tangazo alilolitoa, tangazo la ijtimaa. Lakini niseme tena, wana Dodoma tumepata bahati kubwa na heshima kubwa ya ijtimaa ya kimataifa, lakini sambamba na maulid ya mazazi au kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kitaifa, mwaka huu itafanyika hapa jijini Dodoma. Mwaka huu kitaifa itafanyika jijini Dodoma. Na Dodoma ndio wewe, Dodoma ndio mimi, Dodoma ndio yule na huyu ndiye Dodoma. Dodoma ni yetu sote, tuijengeni Dodoma, tuiadhimishe Dodoma, tuikuzeni Dodoma katika kila aina ya sekta, na Dodoma ndiyo makao makuu Ya nchi, makao makuu ya serikali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zitakuwa